Hiki hapa ni kikundi cha wachawi kutoka Uingereza na si Malawi, kinaongozwa na shetani na si Yesu wa Ninawi. Alafu kikundi hiki sasa cha wachawi kina pesa mbaya mbovu, na pesa hizo hapo zinatokana na kufanya maovu. Wanatoa kafara mpaka watoto wachanga na nyama zao wanazikaanga. Wana roho mbaya kuliko hata wachawi wa Sumbawanga. Movie yetu inaanza kwa kutuonesha bibi mmoja hivi ana akili timamu na si mjinga, akiwa ndani ya ndinga anaelekea nyumbani kwao na si Iringa, na tumboni ana mtoto mchanga yani mimba. Anasema ishara na kumshukuru Muumba, anashikashika tumbo kwa kizungumza na kiumbe kilichopo tumboni. Anatamani siku zifike kizaliwe kije duniani, na ameshakitafutia mpaka jina atakiita Sheila na si Debora. Ili anafika tu nyumbani, mara mumewe akawa anapiga simu, anataka kujua anaendeleaje na hali yake, maana imeshafika miezi 9, kwa hiyo muda wote ule kuanzia sasa anaweza kujifungua. Haijulikani ni kwa operation au kwa kawaida. Cha msingi tuazidishe maombi na ibada ili mambo yaweze kukaa kwenye rada, kwa sababu Mungu pekee ndo msaada. Akaingia ndani akiwa bado anaendelea kuongea na simu yake. Baada ya kuongea na kukata simu, Eva akawa anaelekea kule jikoni kwa ajili ya kuchekicheki. Mara anashangaa kukutana na mtu fulani hivyo ajabu ambaye hajui kwamba katokea wapi. Mtu huyo akamvamia Eva na kumdunga bisu la tumbo. Na tukumbuke kwamba wakati huo ana mimba mlembo, na hapa si mpango wa Mungu bali wa shetani mpango. Kwa kuona hatari ya kupoteza maisha, hospitali wakamwaisha. Basi akawa anapata matibabu pale. Wakati huo pembeni yake amezungukwa na familia yake, yaani mumewe pamoja na mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Dakota. Kutokana na hali ya Eva kuendelea vibaya licha ya kuendelea kupewa matibabu, mumewe akaambiwa na madokta kwamba kuna machaguo mawili: wamuokoe mkewe mtoto apoteze maisha, au wamuokoe mtoto na mkewe apoteze maisha. Na kati ya machaguo mawili nitakiwa achague moja, la sivyo wote watapoteza maisha. Ni hapa ndipo mumewe akaamua kuchukua maamuzi magumu ya kusema kwamba basi muokoe mkewe na mtoto kama atakufa basi utatafuta mwingine. Ni mwaka mmoja baadaye, hapa familia ya Mr. Nelly ikiwa kwenye gari na mtoto wa kiume ambaye anaitwa Dakota, wamejipakia kwenye gari kuelekea kwenye kijiji kimoja hivi ambacho kipo pembezoni mwa mji kinaitwa Cortez Grove. Likizo hii wameamua kwenda huko kwa ajili ya kurefresh mind, na hii hapa ni kutokana na machungu ya kumpoteza binti yao ambaye alikuwa bado yupo tumboni. Wanaamini kwenda huko kidogo kunaweza ukafanya walau wasahau hayo machungu. Wanafika mbele, wanataka kumgonga mnyama, lakini wakafunga breki na kumkwepa. Lakini wanashangaa wameshuka kwenye gari, wanatazama, wanashangaa kumuona mnyama amekufa na wakati walimkwepa muda ule. Hii ni maajabu hii. Hii ni maajabu. Wanajiuliza inakuwaje mnyama amekufa na wakati sisi tulimkwepa? Wanamtazama huyo hapa mnyama kwa ukaribu, wanakuta kumbe kapigwa risasi. Haikupita muda, kuna familia ya watu watatu ikiwa inakuja mbio mbio, ikisema da, tumefanikiwa kumpiga, tulijua kwamba ametukimbia. Huyo hapa kaanguka hapa chini. Ni hapa ndipo akagundua kwamba kumbe wao kumgonga na gari, bali alipigwa na risasi na hapa familia ya kiwindaji. Wakajipakia kwenye gari na kuelekea kwenye kijiji kimoja hivi ambacho kinaitwa Curtis Grove. Ukiingia tu hapo uweze kusurvive kama wewe sio shupavu, maana utachomwa moto na kubaki majivu. Wakashusha mizigo na kuingiza ndani kwenye hii hapa nyumba. Wakiwa humu ndani kwenye hili hapa jumba ambalo wamelikodisha kwa siku zote ambazo watakuwepo hapa, hakuna shida wala kutapatapa kama amefukuzwa TANAPA. Ili mamake Dakota anaingia jikoni anakutana na mavyombo machafu yamekaa kwenye lisinki la kuoshea vyombo. Yapo yanaonyesha kwamba kuna watu ambao wanaishi ndani japokuwa wenyewe hawajui kwamba watu ni kina nani. Wakiwapa Dakota akawa anawaambia wazazi wake kwamba yeye anataka kushuka huko chini kwenda kuangalia angalia kwenye vyumba vingine kwamba kuna nini. Wakiwa kwenye hili hapa jumba wakawa wanakutana na vitu vya ajabu ajabu tu, mara midoli, maski na vitabu ambavyo vina stori za ajabu na kutisha. Na ile akiwapa na mkeo wanajadili mambo fulani vya maisha, mara zikasikika sauti na vishindo upande wa kule sebleni. Wakainuka chapchapu na kwenda kuangalia kwamba kuna kitu gani huko na kuna nani ambao wanaongeongea huko. Wanafika sebleni, wanashangaa kukutana ile pale familia ya kiwindaji na yenyewe imekuja humu ndani. Wanauliza nyinyi na koje imekuja tena imevamia kwenye nyumba yetu? Lakini pia na hii hapa familia ya kiwindaji na yenyewe inawashangaa vile vile. Inauliza na sisi pia tunawashangaa nyinyi na koje imekuja kwenye hii hapa nyumba ambayo sisi tumepanga. Kumbe mmiliki wa hii hapa nyumba alileta tamana kuwapangisha familia mbili kwenye nyumba moja afu bila hata kuwaambia. Da, ukaza mzozo hapa. Lakini baadaye wakakubaliana kwamba haina shida, ngoja tu wote waishi kwenye nyumba hii moja. Lakini kabla tujaendelea na hii hapa movie yetu, ngoja kwanza tuyafahamu majina hii hapa familia ya kiwindaji. Hapa kuna Sara ambaye ni mama, kuna Grady ambaye ni baba, lakini pia kuna huyu hapa binti ambaye anaitwa Regan. Eva siku zote amekuwa ni mtu fulani wa mazoezi sana. Kwa hiyo kila sehemu ambapo anaenda yeye huwaga angalie kwamba ameenda sehemu gani. Ni lazima tuanze kufanya mazoezi yake. Basi hapa asubuhi akawa anafanya jogging. Anafika maeneo hapa ya mlima, anapiga jicho kule juu. Anashangaa kuona kuna jumba fulani vizuri hilo. Akaona ngoja kwanza aende kuliangalia ili hapa jumba, maana katika hii hapa sehemu jumba zuri pekee ni hili hili. Ile kufika hapa akajikwaa na kuteguka mguu. Anapiga jicho upande wa pili, anashangaa kuona kuna watu wamevalia sare alafu pia wamevalia vinyago usoni. Kwa hiyo anajiuliza hawa ni kuna nani tena?
Da, kweli bibi hapa kajichanganya. Maana hizi hapa pande ambazo amekuja ni pande ambazo wanaishi wachawi tu, mtu yote yule mwingine haruhusiwi kufika pande hizi hapa. Na ndio maana kuna ukuta ambao umetenganisha kati ya upande ambao wanaishi wachawi na upande ambao wanaishi watu wa kawaida. Akaanza kuweseka na kupatwa na mashaka, anaogopa asije kugeuzwa mbuzi wa Pasaka. Kwa hiyo mtu mwingine ukija pande hizi hapo usije ukaanza kuwalaumu wachawi bure, na ndio maana umeweka fensi kabisa. Eva katika kimbia kimbia mbele akakutana na ranger ambaye anafanya patrol katika hapa msitu. Huyo hapa ranger anaitwa Corbin, na kwa jinsi ambavyo anaonekana unaweza kusema labda ni mtu mwema huyo, kumbe hey. Basi huyo hapa ranger akamchukua bibia na kumpeleka mpaka nyumbani. Lakini huyo hapa ranger cha ajabu ni kwamba akawa anamuomba bibi aweze kuingia ndani kuiona familia yake. Bibi akawa michezo na machale pale, akasema hapana, siwezi nikakuruhusu uweze kuingia huko ndani kwa sababu sijapata ruhusa kutoka kwao. Wapo siku hizi familia mbili zikiwa zimeketi kula na kunywa, ni hapa ndipo Regan akaanza kuwafungukia wazazi wake na kuambia kwamba yana mimba. Da, hapa ikawa ni msala. Familia yake ilipagawa ile mbaya, lakini baadaye wakaelewana na mambo yakaendelea kuwa vizuri tu kama kawaida. Kwa upande wa Eva mambo yakaanza kumwendea mlama. Mara akawa anaona kuna likiumbe la ajabu linamfuata na kutaka kumuua. Yaani kitu ambacho hizi hapa familia zimejichanganya ni kuja kutembelea katika hiki hapa kijiji cha wachawi. Dakota pamoja na Regan wakiwa pande hizi hapa za msituni wanapiga story. Regan akawa anamshawishi Dakota kwamba uende katika jengo moja hivi ambalo kuna ukuta uweze kuvuka na kuingia ndani kwenda kuogelea ogelea kidogo, maana time hizi hapo kuna joto ni hatari. Dakota akawa anakataa, lakini baadaye akaamua kukubali. Hao wakaondoka zao na kuelekea huko katika nyumba ya wachawi kwenda kuogelea. Wakafika wakaruka ukuta na kuingia ndani kuanza kuoga kwenye swimming pool. Wakiwa wanaendelea kuoga, mara wakasikia kuna kelele za ajabu zinasikika huko. Wakatoka fasta kwenye maji ili waweze kukimbia, lakini kabla hatujakimbia wakaona shuhudia familia ya wachawi ikiwa inatoka na watu wawili ndani kwa ajili ya kuwaua. Regan na Dakota walishtuka na kuamua kujificha hapa chini, maana leo hii wametimba kwa wachawi. Alafu wenyewe ndio wamekuja kuwachokoza wachawi, maana wamekuja kuoga kwenye sumu ya wachawi. Mbele ya macho yao kuna shuhudia watu wakiuawa kikatili kwa kupasuliwa na nyundo kichwani. Na huku upande wa pili babu wa Regan pamoja na babu wa Dakota wako hapo wanatengeneza gari kwa ajili ya kuanza safari yao kesho asubuhi ya kurudi mjini. Kwa hiyo hapa tukio ambalo Dakota na Regan wamelishuhudia, ujasiri ukawa umeshinda na kuamua kuanza kukimbia. Ni hapa ndipo wachawi wakawa wameshawangaza sharubu tayari wameona. Basi mtafutano mkali ukawa umeanza pale. Dakota pamoja na Regan wanatafutwa kwa udi na uvumba. Alafu wachawi sasa wamebebelea upinde, yaani kwa ukuta tu basi wanaolamba na mishale. Hapa imeshakuwa hatari tayari, maana wachawi tayari wameshazagana kufika mpaka pendezi hapa za makazi ya wazazi wa Dakota pamoja na Regan. Yaani hapa mtu yote yule ambaye atakutana naye basi wanakula kichwa na kumtoa kafara. Wachawi kufika hapa bila hata kuuliza wakamvamia babake wa Regan na kumjeruhi. Mama Regan na baba Dakota kwa mkokota baba Regan, wakamwingiza mpaka ndani ili aweze kujificha, maana huko nje mambo tele yameshachemka. Hali si hali, mambo yanaenda mlama. Kwanza kabisa wakawa wanampatia huduma ya kwanza kutokana na lile pale jeraha ambalo amelipata baba Regan. Wachawi wakafanya mambo yao pale, umeme ukaparalyze na kukatika na kufanikiwa kuingia mpaka ndani. Mpambano mkali ukazuka, lakini bahati nzuri wachawi wote ambao walikuwa wameingia ndani wakauawa. Dakota na Regan wakawa wanagonga mlango huko nje, wanaomba wafunguliwe, maana mambo huko nje si shwari kabisa. Wakaenda kufunguliwa na kuingia ndani. Familia hizo mbili zilifurahi sana kuona watoto wao wamerudi. Ila wanachunga dirishani wanamuona Lenja akiwa ametimba pandezi hapa na yupo pale nje. Basi wakawa wanapiga kelele kumuomba msaada Lenja na kumwambia kwamba wenyewe wapo huko ndani aingie kuja kuwasaidia, huko nje kuna hatari. Lenja akaingia ndani na kuanza kuambia namna ya kuweza kufanya ili aweze kutoka nje bila kudhulika. Lakini ghafla tu Lenja akazigeuka hizi hapa familia mbili na kuziweka mateka. Kumbe Lenja yuko upande wa wale pale wachawi. Alafu yeye sasa kumbe ndio kiongozi wao. Hey, yapo imeshakuwa hatari tayari. Hizi hapa familia zilijua kwamba zimepata msaada, kumbe zimepata matatizo. Yaani kumruhusu kuingia huyu hapa Lenja humu ndani ndio hichi hapa ambacho wamesababishiwa. Tayari wameshawekwa chini ya ulinzi na anawaambia kwamba hapa hawezi kutoka hata iweje. Lenja akafungua mlango na kuwaita wachawi wenzio waweze kuingia humu ndani na kuzibeba hizi hapa familia na kuondoka nazo kwenda huko kutolewa kafara. Kufika hizi hapa pande za kutolewa kafara, kaambiwa wachague kitu kimoja, wakubali kujiunga na hiki hapa kikundi cha wachawi ama wauliwe hapa hapa na kutolewa kafara. Baba Dakota kusikia hapa maneno kutoka kwa wachawi akaanza kupagawa. Akaona sasa hapa ni ujinga. Akaona anambia hapana, sisi hatuwezi tukajiunga na nyinyi hapa hata siku moja. Nyinyi mnashindaje kutafuta pesa kihalali kwa njia zenu ambazo mnazijua nyinyi mpaka mtoe watu kafara? Nyinyi ni wapumbavu tu, na sisi hapa nawaambia kabisa kwamba tuweze kujiunga na nyinyi hapa hata siku moja. Kama kutua basi mtuue tu. Huyo hapa Lenja ambaye pia ni kiongozi wa wachawi akakasirika baada ya kuona kwamba wanapinga hiki kitu ambacho wameambiwa. Basi akachukua bisu na kumdunga babake wa Dakota na kudedi papo kwa papo, na kisha akafungulia watu wawili akawaambia kwamba wapigane mpaka wauane. Ni mpambano kati ya Mama Dakota pamoja na Baba Regan. Wameambiwa wapigane mpaka wauane, na ili hapa sio ombi bali ni lazima. Wakikataa tu kupigana basi wanauliwa hapa hapa.
Katika yapa mapigano mama Dakota kafanikiwa kumuua baba Regan. Basi kiongozi wa wachawi alifurahi ni balaa. Akaamrisha wachawi wenzake kwamba wamchukue Regan na kumpeleka kwenda kumtesa huko mpaka afe. Regan kusikia kwamba anapelekwa kwenda kutesa akaanza kulia na kusema kwamba jamani, msiende kunifanyia hivyo, mimi ni mjamzito, naomba mniachie, mnionee huruma. Huyu hapa kiongozi wa wachawi kusikia hivyo akafurahi ni balaa. Akaamrisha kwamba wapo wachawi wenzake kwamba wamwachie, wasimpeleke huko kwa sababu hii hapa kwao ni kama vile baraka. Ranger akiwa mkubwa wa wachawi akiwa anaendelea kubwabwaja, Regan akatumia hii hapa nafasi kuchomoa bastola ambayo ilikuwa kwa mamake Dakota na kuwalamba risasi wachawi wote. Wamebaki watatu tu, Regan, Dakota pamoja na mamake Dakota. Yaani mtu tatu ndani ya treki moja. Wakaanza kujikongoja wakiwa wanaelekea kule ambapo zipo gari. Wanafika kwenye gari wanashangaa kuona funguo pale haipo na wajui kwamba imeenda wapi. Basi wakaamua tu kuanza kutembea kwa mguu kuelekea sehemu ambapo unaweza kupata usafiri wa kuweza kuondokea hapo. Kufika mbele, Regan akawekwa chini ya ulinzi na yule pale mkuu wa chawi. Kumbe mkuu wa chawi alikuwa bado hajafa. Mama Dakota akawa anamwambia huyu hapa mchawi kwamba kama kweli unajifanya ni Uncle T basi mwachie huyu hapo bibi uje upambane na mimi hapa. Na kumbe wakati huo Dakota alikuwa yupo nyuma ya huyu hapa mchawi. Basi akachukua mnyororo na kumpiga robo huyu hapa mchawi. Mama Dakota hapa kutaka kufanya jizi hata kidogo. Akatoka mbio na kwenda kumpalamia huyo hapa mchawi, akaanguka mpaka chini ya daraja kabisa kule. Mchawi akadedi, lakini yeye mama Dakota bado akawa yupo hai. Lakini muda wote ule kuanzia sasa anaweza kudedi maana akaumia vibaya. Regan na Dakota wakakimbilia kule chini kwenda kumwangalia mama Dakota kama bado ni mzima, maana kwa umbali ambao ameanguka ni ngumu kuweza kupona. Ile kufika ndo anamkuta anakaribia karibia kwa unywamba. Yaani hapa inamaanisha kwamba ndo anakaribia karibia vile kukata roho. Akawa anawaambia kwamba anajivunia uwepo wenu, ndio maana nimeamua kujitoa uhai kwa ajili yenu. Kwa hiyo msiwe na shaka wala kuogopa chochote kile kwa mimi hapa kuweza kupoteza maisha. Regan na Dakota hawakuwa na kitu chochote kile ambacho wanaweza kukifanya juu ya wazazi wao. Basi ndio hivyo tena, wakaamua kuanza kujikokota na kuelekea kule barabarani ambapo wanaweza kupata usafiri wa kuweza kurudi kwao mjini. Na hapo ndio mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.